Nikiangalia milioni 200 kwa jengo hili haviendani. Unajua kwa nakwambia hivyo? Tunajenga zahanati kwa milioni 100, zahanati kabisa complete. Sasa kajengo tu ambapo kadogo hivi milioni 200, mbona na wasiwasi nayo? Au ni pamoja na vifaa?
Milioni 200 kwa jengo hili ni hakika kabisa, kwa sababu tuna kama unavyoona kuna class 5 ambayo tunazifuatilia. Mfano kama uchanganyi, kama vitu material ambazo tunazitumia, kama kuna mchanganyo wa zege, umeelewa, tofali inayotumika nadhani unaiona, sawa, spacing ya madirisha, sakafu tunayotumia, vifaa tunavyotumia kwenye upande wa ceramic na upande wa plumbing material, the material which ambazo zinatolewa hapa ni high quality kama unavyotambua. Hii ni jengo la kina mama, kwa hiyo material ambazo zinatumika kwa hapa pamoja na furniture ambazo sio pamoja na furniture ambazo tunaweza kuziweka humu ndani, lakini BOQ pamoja na uandaji wa jengo hili ni hakika kabisa kwa shilingi milioni 200.
Milioni 200 jengo hili? Hapana, kwa kweli. Sijui mnanielewa wananchi? Kwani sisi hatujengi nyumba? Tunajenga. Milioni 200 mnazielewa hapa? Nani alishawahi kuona milioni 100 anyoshe mkono? Na wewe ushaona milioni 100? Ni nyingi ni ndogo?
Nyingi mno.
Sasa milioni 200 hapo unaelewa?
Hapana.
Hii si kama nyumba yetu tu ya kuishi. Hii beam kuna tofauti gani hii beam na beam ya nyumba tunazojenga? Hizi tofali ndio tunazojenga nyumbani kwetu. Hizi tofali ndio tunajengea madarasa. Hizi tofali ndio tunajengea vituo vya afya. Hizi tofali ndio tunajengea nyumba za walimu, nyumba za wanesi, nyumba za nani. Kwa kweli ndugu zangu wa Bulyanhulu, hebu tuwe na uchungu na fedha. Tunashukuru tumepata mradi huu mzuri, lakini thamani ya fedha haistahili. Thamani ya fedha na jengo linalojengwa havistahili. Malengo ya mradi ni mzuri, si tunashukuru tunaletewa, lakini tunachokiletewa tukithaminishe, kwa sababu tuwe na uchungu wa fedha. Haiwezekani shilingi milioni 200 zikajenga jengo hili, haiwezekani. Ni fedha nyingi sana. Jengo hili halina thamani sawa na fedha inayotumika. Mimi mngeniambia milioni 60 mpaka inakamilika ningewaelewa sana. Milioni 200 hata kwa nyumba yako usingejenga kwa milioni 200. Mna vyumba vingapi hapa?
Hapa vyumba takriban 8.
Haya, vyumba 8 kwa milioni 200. Hawa wananchi wa Bugarama wana mahitaji mengi. Hizi fedha milioni 200 tungeweza kujenga jengo hili tukajenga na jengo lingine, kwa sababu sasa hivi mmeomba kuwa hospitali. Mheshimiwa Diwani, si mna shida hospitali?
Ndio, tunaomba.
Mnaomba hospitali. Sasa mnaomba hospitali ili jengo hili, ili kituo cha afya hiki kiwe hospitali, kuna taratibu zake.
Ndio.
Kama alivyosema daktari, ni lazima tuwe na jengo la wale wa upasuaji, tuwe na jengo sijui la magonjwa ya kina baba, tuwe na jengo la wagonjwa la watoto, tuwe na jengo la magonjwa ya kina mama, tuwe sijui tuna vitu gani gani. Sasa hizi fedha hizi milioni 200 tungezitumia vizuri, tungeweza kuanzisha wodi nyingine, hata wodi ya watoto, tukawa na hii fast track, alafu tukaanza jengo la watoto, alafu tukatafuta pia na hela zingine tukajenga majengo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu wa Barrick, sisi tunawashukuru kwa kutujengea jengo hili, lakini bado sijafurahishwa na matumizi ya fedha. Naona hapa kuna ufujaji wa fedha. Naomba mrudi, hatujafika mbali, tu review budget ya fedha inayotumika hapa. Sisi tunahitaji kama wenzetu wa Barrick wametupa shilingi milioni 200, tuzitumie vizuri, kwa sababu bado tuna mahitaji ya majengo mengine ziweze kutusaidia kujenga kitu kingine kuliko zote milioni 200 zikaisha hapa. Mradi huu tunautaka, lakini nawaomba sana Barrick, rudini mkaangalie. Nikiwa msimamizi mkuu wa shughuli zote, kaangalieni tena bajeti. Nimewapa mfano, tunajenga vituo vya afya kwa milioni 400, milioni 500. Nyie jengo hili tukajengwa haka dogo shilingi milioni 200. Na hapo milioni 200 hakuna furniture, hakuna vitanda, hakuna madawa, hakuna nini. Yaani kusimamisha tu jengo hili milioni 200 hatukubali.